Bana, hivi karibuni kulikuwa na fununu za mpiga picha wa Diamond Platinumz Lukamba. Ilisemekana kuwa mtu huyu alikuwa ameshafukuzwa kwa kazi ya kumpiga picha star huyo. Hii ilikuja baada ya Lukamba kutoonekana maeneo ambayo Diamond alikuwa akiwepo hata wakati wa shooting ya ile video ya Naanzaje. Inasemekana mpiga picha aliyekuwepo ni yule mpiga picha wa Mbosso na Lukamba hakuwepo, na kuna interview moja ambayo ilifanyika na kituo fulani hivi cha TV ika be confirmed kwamba Lukamba alikuwa tayari ameshafukuzwa pale Wasafi, lakini maneno yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na Lukamba design fulani hivi akawa kama anathibitisha kuwa tayari ameshaondoka pale Wasafi. Lakini usiku wa kuamkia jana, Diamond Platinumz alikuwa anaelekea Marekani kwenye tour yake ya kimuziki ambayo inafanyika huko, na watu wakawa wanasema basi tusubiri kama tutamwona Lukamba kama ataambatana na Diamond Platinumz huko nchini Marekani. Baada ya hapo Lukamba bana akatujuza bana kupitia Insta story kuwa yupo pamoja na Diamond Platinumz kuelekea nchini Marekani, na hapa ndipo akawakata kilimilimi wale ambao walikuwa wanasema tayari ameshafukuzwa na Diamond Platinumz kwenye kazi ya kumpiga picha. Kupitia Insta story aliposti picha ambazo zikimuonyesha akiwa kwenye ndege na Diamond Platinumz, na watu wengine wakawa wanasema labda ni picha za zamani na issue kama hizo, lakini kwa baadaye akaja akaposti kabisa yuko kwenye ndege na videos zingine ambazo zikimuonyesha akiwa na DJ wa Diamond Platinumz RJ the DJ. Sasa baada ya hapo bana, kuna mashabiki zake ambao wamereact kupitia mtandao wa Instagram kwenye Insta story ambao wamekuwa wakimtumia jumbe za kumpongeza na wengine wamekuwa wakishindwa kujizuia dhidi ya hisia zao ambazo wanazo kwa Lukamba, lakini Lukamba akawa anaziposti zile jumbe ambazo anatumiwa na mashabiki zake. Mfano, kuna jumbe hii ambayo Lukamba ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story ambayo inatoka kwa Glory. Glory yeye ameandika kuwa walahi mpaka nimeelia, nimefurahi kuona bado upo na Mondi. Yani toka jana nilikuwa nachungulia Insta story yako nione kama umeenda naye au la, basi nilipata wasiwasi, wewe nawe hukuposti kitu. Sikujui hunijui, ila ninakukubali sana, nawapenda sana wewe na Cecy. Mungu aendelee kuwalinda. Nimeamini kumbe ndio maana watu wanakuwaga na team, so kwa maumivu haya niliyokuwa nayo. Huyo ni shabiki ambaye anaitwa Glory ambaye ameonyesha mapenzi yake kwa Lukamba the way anavyomkubali. Shabiki mwingine ambaye yeye alikuwa anaitwa Liani Mark photographer, yeye aliandika kupitia mkurasa wake wa Instagram ambapo alimtumia ujumbe Lukamba. Lukamba naye akaliposti kupitia Insta story. Ujumbe huo ulikuwa ukisema, I'm feeling happy for you. I'm having tears of joy to see you in the plane. It has been my prayer to see you back to your duty. I have never accepted that you would ever part ways with Mondi. You really inspire me a lot and I'm glad for you, Lukash. Go make us proud of most expensive director in Africa. I'm your greatest fan from Kenya. I'm so proud of you, King Lukash. Huyu ni shabiki ambaye anatokea Kenya ambaye na yeye alionyesha hisia zake kwa Lukamba baada ya Lukamba kurudi kwa Diamond Platinumz. Shabiki mwingine ambaye alimtumia ujumbe Lukamba anaitwa Abdul's Daughter. Yeye kupitia Insta story naye alibili posted kwa Lukamba. Yeye aliandika, roho ilikuwa inauma kama vile na kufahamu. Allah watangulie, anapenda kuona unaendelea na Simba. Yani huwezi amini vile na furahi. Shabiki mwingine naye alimtumia ujumbe Lukamba ambapo alikuwa ameandika, I'm from Australia. I'm very happy for you. Wow, nilikuwa najisikia vibaya sana eti umeondoka WCB, lakini I'm very happy kuona unarudi tena. Akaweka emoji fulani hivi za kuonyesha upendo, halafu akaendelea kwa kuandika, appreciation for you Diamond Platinumz, no one like you. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao walionyesha love kwa Lukamba baada ya kumuona amebaki kwa Diamond Platinumz na kuelekea wote huko nchini Marekani kwenye tour ya kimuziki ya Diamond Platinumz ambayo itafanyika huko. Kama ulisikia maneno haya ya Lukamba kuwa tayari sio mpiga picha tena wa Diamond Platinumz, unaweza ka drop comment yako kuhusiana na mchongo huu hapo. Wewe ulijisikiaje ama umejisikiaje kumuona Lukamba akirudi kwa Diamond Platinumz? Mimi ni Brains Lawle na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 15075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.